Ulioutoa sasa kufanya vyovyote. Mi nasema akifanya awe muumini awe nani, akileta ukorofi kamateni. Mbona mkupiga makofi? Kamata tu, yaani ukukamata hujafanya dhambi, ndio kazi yako na Mungu amekuweka kuwakamata. Haya yote nayahamasisha ili watu wawe wema. Tunataka taifa lenye utulivu, taifa lenye amani, taifa linalopendana, taifa linaloheshimiana, taifa ambalo lina focus kwenye maendeleo yao. Napoacha hili, nimpongeze IGP Sirro ambaye rais amemweka juzi. Najua hii ni sehemu ya kazi yake. Nampongeza sana kwa kuteuliwa kuwa IGP wa taifa hili la Tanzania. Sasa Mheshimiwa Kamanda, ninapomaliza haya maelezo na kuonyesha nia, tutaendelea kufanya hivi. Sisi ni jamii, lazima tusaidie jamii. Mnapolinda raia, mnatulinda na sisi. Yaani sisi ni sehemu ya jamii, ni jamii, ni Watanzania. Tukio hili limeambatana pia na mpango mkubwa wa kanisa ambao tunaita TMI. TMI ni mafupisho ya maneno ya Kiingereza yanasema Total Member Involvement. Kanisa limekuja na uelewa kwamba kazi zote haziwezi kuwa effectively zikafanyika mpaka kila muumini, kila mtu ahusike. Kwa hiyo katika shughuli zote za kanisa kila mtu ahusike, na tuna mambo mengi ya kiroho na ya kijamii.